Na naibu waziri wa nchi ofisi ya makamo wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina amekifungia kiwanda cha kuzalisha saruji na chokaa cha Ryno Cement kilichopo jijini Tanga kutokana na kile kinachodaiwa kuwa ni uharibifu na uchafuzi wa mazingira. Naibu waziri Mpina amechukua uamuzi huo baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi wa kata ya Maweni na kujionea namna ambavyo kiwanda hicho kinavyoachilia moshi mzito kwenda angani pamoja na vumbi lililosambaa katika maeneo ya makazi ya wananchi wa kata hiyo. Afisa uendeshaji kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira NEMC Novatus Mushi ameeleza kuwa kiwanda hicho kimeshawahi kutoza faini ya shilingi milioni 17 kwa kosa la kuchelewa kulipa ada ya mwaka ya mazingira pamoja na uharibifu wa mazingira uliokuwa ukifanywa na kiwanda hicho. Naibu Waziri Mpina amelielezea Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kukifunga kiwanda hicho kisiendelee na uzalishaji kwa muda usiopungua miezi 3 na kulitaka baraza hilo kujiridhisha na kufuatilia namna kiwanda hicho kinavyotakiwa kutekeleza sheria ya mazingira kwa kujenga mfumo wa kisasa wa utoaji taka zinazotokana na uzalishaji katika kiwanda hicho.